Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mheshimiwa Presidenti wa Bunge la Kongo, Profesa Bahati Lukwebo, watoto wa Uvira wanashukuru sana kwa kuja kuwajulia hali. Mimi nawakilisha mwami wa Wafuliru. Bafuliru turambe! Bafuliru turambe! Kongo turambe! Bahati Lukwebo turambe! Zigashane. Ndiyo tusimire bwanene kuyakira mukundwa witu Bahati Lukwebo. Nitasema kwa Kiswahili kwa ajili ya watu wote wasikie. Tunafurahi sana kumpokea presidenti wa seneti yetu ya Kongo kuja kutujulia hali katika tarafa la Uvira na vile ya Uvira, na kwa kipekee katika chefferie yetu ya Bafuliru. Tunasema tena karibu kwa ziara yako ya kazi hapa kwetu katika tarafa na vile ya Uvira. Na kwa kweli tatizo ni nyingi katika chefferie ya Bafuliru. Tukianzia tatizo kubwa ni hizo vita ambazo zinaendelea kwa nyanja juu za milimani, ambako kunakuwa vikundi mbalimbali vya magaidi ambao wanaendelea kufanya vita, kuua watu, kubaka, kupora, kuchoma na kuharibisha kila mazingira. Hiyo yote ni tatizo kubwa ambayo inakumbana Wafuliru na wale wengine wote wanaishi katika chefferie ya Wafuliru. Tunaomba mheshimiwa, mfanye muwezekanavyo, kwa maana tunajua ni ninyi mnakuwa sasa watetezi wetu. Mmechaguliwa kuwa watetezi wetu katika Kongo nzima na hususa katika chefferie yetu ya Wafuliru. Mutusemeye ili tuangalie jinsi tunaweza kupata usalama unaodumu kwa kuandaa maélections ya 2023. Hiyo pia itakuwa muhimu sana. Neno la pili, kufuatana na hizo magroupe armés zote zinakuwa huko, watoto wanaenda porini kwa kukosa makazi. Meya wa jiji amesema juu ya barrage ya Katobo, na hata sisi tuombe ya kwamba kama kunaweza onekana ma entreprises, tunajua maminerais zote zenye ziko mu territoire ya Uvira ziko mu moyen et haut plateau ya territoire ya Uvira. Kumbe wakati kunakuwa viwanda mbalimbali kama vile sucrerie vikiwa kule Katobo, vikiwa Mulenge na nafasi zinginepo, zitakusanya wale wa vijana wote na wengine wa ndugu ili kuwapatia kazi, wasibakie katika chômage na kuendelea katika banditisme. Hiyo itakuwa mzuri sana kwa kuencadrer watu ili walete maendeleo pia katika nchi, watoke katika hali ya umaskini. Hiyo tutazidi kuomba Mungu akujalie neema, uzidi kutetea raia yako ya Kongo na raia ya chefferie ya Wafuliru kwa kipekee. Leta tukuonyeshe pia barabara, kwa maana hakuna viwanda vitakavyokuendelea bila barabara. Tunakuwa na barabara moja ambayo kutoka Bwegera hadi Lemera, Mulenge na kuendelea kule kote Barungu. Hiyo inahitajika pia nayo itiliwe lami. Mheshimiwa, tunaomba wewe ndiye mtetezi wetu ambaye tunakuwa naye, ambaye umetoka huku kwetu Sud-Kivu. Tunajua ya kwamba hiyo barabara ukisimama na unatoa sauti moja tu itatiwa lami na vitu vyote ambavyo vitaweza, miradi yote itafanyika kwenye chefferie ya Wafuliru itaongoka vizuri, na Mungu ataendelea kukubariki. Najua mengine mengi ambayo tumeweza kuandika katika cahier de charge yetu au mémorandum yetu, tutakupatia kufuatana na muda wako wa ziara ni mdogo, tutakupatia na utaenda kuvisoma ili kuviendelesha. Hata tutoe tena salamu ya mheshimiwa mwami wetu kwako ili uzidi kuizingatia kwenye roho yako. Aksanti, tunaomba Mungu akubariki. Bafuliru turambe! Bafuliru turambe! Mwami witu arambe! Bahati Lukwebo arambe! Prezida witu Tshilombo arambe! Kongo bwenene. Asante sana mheshimiwa.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo.
Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tutafute basi kupitia www.nitunda.com ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.